Napambana na manyangumi, napambana na watu wa pesa mingi, naona na siongwi. Ha? Watu wa social media, watu sio members wetu, wanasema huyu mtu anakula pesa zetu sana. Ni kama wale watu wa constituency wakikuchagua ukiwa mjumbe, unapatiwa lodi ya gari unachukua, ukipita na hiyo gari wanasema dada, naona hii mtu alikuwa tu mtu bure, huyu Eric Oduor huyu. Eh? Alikuwa mara mtu ya magazeti nini. Tumemchagua hapa kwetu hapa game, sasa ona yeye anapita na gari hata hataki kusalamia sisi. Sasa usimame kwa njia na unaenda kanisani au unaenda pahali ya harambee umeitwa. Ndio watu wa social media. They have not elected you, they have not done anything. But they must also be tamed. Tumesema ni lazima serikali ije na sheria. That one must. Hata wafanye nini, hata waende kwa shimo. The government itakuja na sheria ya kutame social media. Hawezi kuachwa hivyo kuincite watu up to a level where Kenyans will fight amongst themselves. We can't allow that. We have set a tradition in this country. Mambo ya complaining about leadership is not of today. Napita pale bwana, ground iko mbaya sana. E ground ilimbi. Mambo ya uchumi bwana, nchi hii ground iko mbaya. Mtu anasema mambo ya ground from morning to evening. Na yeye mwenyewe ground yake ni mbaya. Ha? Na asubuhi anaamkia kusema vile president must go. Wewe lazima. Unaona? Juzi nilipokuwa hapa nilimwambia mtu foreign amekuja kwa country yako. An investor. Na wewe ni mtu wa matatu ama wewe ni taxi. Unamchukua kutoka airport. Ni mtu mgeni kabisa, mzungu ajui mambo ya hapa. Kitu ya kwanza unaanza, you know what? Ruto must go. Yeah? Ruto. Unaambia mzungu. Mzungu anakuuliza, where do you want me to go? Because ajui Ruto una what is Ruto? Anauliza, where do you want me to go? Asema, no, this man Ruto must go. Where is this man? Is he outside here? Anauliza kama hiyo mtu iko hapo nje. Baadaye ukija kumwambia, no, no, our president. Anasema, what has he done? But the economy is bad, these things sijui wapi. Na akiwa anatoka Uingereza, Uingereza saa hii hata airport imechukuliwa na serikali ya Qatar, Heathrow. Huko ndio uchumi iko mbaya sana. Ofisi yetu ya TUC kama hii wameuza. America the same. I told you when I was here last time. Uchumi nje iko mbaya. Ukiona Trump amesema pesa zitoka America, we have more than 100 million poor people suffering in both the Europe and in Western countries. Wale hawana kitu ya kushika watakula nini? Those years I was in America zamani, there were 38 million people, poor people. Na hao wanapeana pesa nje. So ukiona wanazuia, wanajua Uingereza sasa is no longer the Great Britain. It's no longer a country controls Commonwealth. Eh? Na wewe hujui dunia iko mbaya, nasema this man must go. Wewe jua tu utakuwa na kura yako ukitaka kumpeleka nyumbani. Huyu mzungu amekuja kuestablish kiwanda ya chemicals ili wafanyikazi wa chemicals waandikwe, Kenya Union of Chemical Workers Union ipate members. Ana haja na hiyo mambo yako, so and so must go. Naona? So that patriotism is very important. We need to have a country that is cohesive after more than 70 almost years after independence. I'm representing you on principle, certain elements of principle. One of the principles is non-corruption. Na hakuna kwa nyinyi mtapata kwa industry yote miaka nimekuwa hapa. Atwoli ameingia kwa kiwanda yetu, akapatiwa tairi za magari bure, ama akachukua pesa ya harambee. Nyinyi wengine you are accountant.
In the Department of Finance of your various companies. You will never ever see. Unaona? Siwezi kuja na siwezi kufanya hivyo. Wakati my party president alikuwa hajakufa, because yeye alikuwa ametupatia uhuru wa kufinyana na mawaziri yake. Nikiwa broke naambia Reverend tuende kwa party chair. Wao anasema, oh, nyinyi mko na watoto. Sasa wacha ngoja kidogo, Atwoli ngoja kidogo. Anatoka huko ananipa 500,000, anampa Reverend mbili. Kwa ile mtu wa kabila yake. Na ninakuja ambia hao watu, nawaambia mimi leo nimetoka kwa mzee. Na declare. Juzi niliambia Bruno, iko mtu sijui ni mtu gani. Iko hoteli moja ambayo inatusaidia hapa. Ilikuja ikaletea Bruno cake. Ikaleta hapa sijui nini. Nikamwambia Bruno, ukiletewa kitu declare. Kula na udeclare. Useme keki nimeletewa. Usijifiche, hata mtu asijue umejifunga unakata hiyo keki. Hiyo ukiulizwa kitu you will give in. Unaona? Lakini declare. Ni kama ukiwa na mtoto mzuri, msichana ama mwanaume, na amepata girlfriend, anasema njoo uende ujue baba na mama. Akimbilie kumuonyesha kitanda. That is a good boy or a good girl. Usimkasirikie, kwambia daddy, this is my boyfriend. Yeah, but we are still talking. I felt it fit to introduce him to you. That is a good kid. Lakini ile unaambiwa tu mwana wale kushira, mtoto yako yuko kwa soko huko na mtu. Unasikia mpaka uwe na shuku na huyo mtoto. Je, huyo mtoto sio sawa? So declare. Hata wakati wa Christmas, najua kuna company zingine wakati wa Christmas wanatengeneza parties, ama kama breweries zamani, nakumbuka wakati wa Sam Muhanji wangelisukuma waseme hii masanduku 5 sitapelekea watu wa trade union washerekee nayo Christmas. Sami Muhanji marehemu alikuwa na declare. Declaring is the answer, because sometimes there can be friendship. Wakati nilichukua plantation, my late deputy Francis Waweru alikuwa rafiki sana wa HR wa Del Monte ambaye alikuwa anaitwa Mantu. He's also the late. Na akadeclare akasema, Francis, there is one HR. Ni rafiki yangu sio kwa ajili ya mambo ya trade union, lakini a personal friend. Nikasema that is okay. You can have a friend ndani ya management. That is no, he doesn't want to bribe you. CBM na mlimana sawa. Lakini let your friends know that there is, mnaweza kunywa chai na yeye. Msipatikane kwa mkahawa wawili. Ama shop steward anaingia anaona this is my general secretary yule. Na yule si ndio HR ambaye anafinya sisi. Lazima ugadi hiyo iwe properly applied